Maalim Seif nje ya siasa ni mtu wa namna gani?
Maalim Seif nje ya siasa kwanza ni mtu mwenye family. Mimi na mke mmoja na watoto watano, na wote sasa hivi ni watu wazima. Mmoja tu katika wanangu wangu wote, mmoja tu yuko nyumbani Zanzibar, lakini akishaolewa. Lakini wengine wote wako nje na waume zao. Kwa sababu mimi fortunately na watu wa kike watupu. Fortunately ni baraka kwangu mimi, na ni baraka kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu anijalia mtu wanawake, na alhamdulillah nashukuru, na wote wanaume zao alhamdulillah wanaendelea vizuri na shughuli zao kule. Kwa hivyo mimi ni mtu wa family, lakini mimi vile vile ni mtu ambaye ni marafiki, na marafiki tena wa karibu sana, na wengine tangu tulipokuwa skuli, shule, tumekuwa pamoja shule mpaka tumekuwa watu wazima, tumekwenda secondary school pamoja wengine, na wengine wengi ni wanafunzi wangu, kwa sababu mimi nilianzia kama mwalimu. Kwa hivyo wengi ni wanafunzi wangu, na hapa utaona mimi nimemaliza form 6 mwaka 1963. Hamjazaliwa nyinyi hapa. Lakini sikwenda chuo kikuu mpaka 1972. Kwa nini? Baada ya mapinduzi 64, serikali ya mapinduzi ilitaka vijana ambao tumepata elimu mpaka form 6 kwanza tubaki tusaidie nchi, kwa sababu serikali tuko maamuzi kuwafukuza wote maafisa ya kikoloni. Kwa hivyo nafasi zao nyingi wakati kuna hawa vijana. Kwa hivyo mimi baada ya kumaliza 63 nilipata ni apply Makerere walinikubali, Oxford walinikubali, kuna vyuo Canada walinikubali, mpaka Marekani walikubali. Lakini nikiambia serikali wanaambia subiri subiri subiri. Nikaenda hivyo kila mwaka subiri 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 mpaka mwaka 72 baada ya kufa Mzee Karume, alipokuja rais wa pili Mwalimu Jumbe, mwalimu wangu alinifundisha, ndio akasema sasa vijana waende kasome. Kwa hivyo nami wakateuliwa vijana 13 ikiwemo na mimi, na hao wote waliteuliwa nishawafundisha. Lakini tukaenda pamoja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo hawa bado ni marafiki zangu, tunafanya kazi pamoja wengine. Kwa hivyo Maalim Seif nje ya siasa ni binadamu wa kawaida, afahamu, anapenda sana kufanya utani na watu. Maalim Seif huyu namjua wewe, kwa nini watu mpaka sasa hivi wana mimi? Kwa sababu simbagui mtu. Mimi wakati mwingine watu wanashangaa, hata walinzi wangu wanapata tabu sana, kwa sababu nakuwa kwenye baraza nakaa na watu hawana, hawataki, hawapendi hata kidogo. Sasa mimi nawaambia tu, jamani, nyinyi walinzi, nyinyi mnanilinda physically, mnaangalia physical life yangu, hamwangalii political life yangu. Political life lazima uwe na watu, kwa hivyo nivumilieni. Kwa hivyo nasema ni mtu ambaye ni mchangamfu sana. Wakati mwingine nikiwa na free time nasoma sana vitabu, hadithi, hasa za hadithi hizi, just kurelax tu.
Hadithi za namna gani?
Hasa mimi nasoma fictions. Fictions, nasoma zaidi fictions kwa sababu zile imaginations, ile imaginations mtu kafika mpaka kutunga kitabu hichi, lakini yote unajua ni fictions hii.
Zikiwa na mlengo
Na zaidi ambayo ni zile fictions ambazo zinaelekea katika mapambano. Mapambano kabisa, kwa sababu mimi mtu wa mapambano mimi. Kwa hivyo napenda sana ikiwa hadithi hivi ni kimya kimya tu hivi, sipendi sana.
sema mapambano, inakuwa ni mapambano ambayo yana
Ndio yoyote yale, maana wakati mwingine lazima watu wapambane kidogo, wagombane, wafanye nini.
Na turudi pale kwenye familia, tumzungumzie kidogo mama.
Mke wangu Mke
Nafasi gani katika safari yako ya siasa,
wangu anaitwa Bia Wena.
uongozi?
Bia Wena namshukuru sana kwa sababu unajua siasa kwangu ni mke wa pili, na mke huyu na siasa ni mke wangu wa pili. Na mke wangu namuonea huruma kwa sababu yeye ndiye aliwalea watoto. All the time mimi niko mbioni. Tangu niko kwenye CCM. Kwa CCM niko mkuu wa idara. Kwa hivyo niko sikai Zanzibar. Nazunguka mikoa yote ya bara. Nilipokuwa waziri wa elimu ni hivyo hivyo, nilipokuwa waziri kiongozi ndo kabisa, nilipokuwa katibu mkuu wa chama, masafari ya nje mara kwa mara, unafahamu. Kwa hivyo mke wangu kwa kweli namuonea huruma na watoto wangu hawakupata muda hasa wa kukaa na baba yao wa kutosha. Lakini mke wangu kwa kweli kaifanya kazi ya ulezi ya watoto wetu na kuwakuza wao, nami namshukuru sana. Yeye alikuwa mwalimu, lakini baadaye akawacha, akasema baba, mimi niacheni nikae nyumbani.